Na majengo na magari katika mji wa Kenosha yaliyochomwa moto Jumatatu usiku kufuatia maandamano yaliyosababishwa na kufyatuliwa risasi na polisi. Mmarekani mweusi Jacob Blake mwenye umri wa miaka 29. Blake alipigwa risasi mara kadhaa mgongoni Jumapili jioni wakati akijaribu kuingia kwenye gari kwa kutumia mlango wa dereva katika gari aina ya SUV, katika gari ambayo kulikuwa na watoto wake wenye umri wa miaka 3, 5 na miaka 8. Kufuatia shambulizi hilo, polisi imesema maafisa walitoa msaada kabla ya mtu huyo aliyejeruhiwa kukimbizwa hospitali huko Milwaukee. Alikuwa katika kitengo cha watu mahututi hadi Jumatatu jioni, wakili wake amesema. Waandamanaji wenye hasira walifurika katika mitaa baada ya video ya shambulizi hilo la risasi kuanza kuenea kwenye mitandao ya kijamii. Milio 7 ya risasi ilisikika na baadaye kufuatiwa na sauti ya honi ya gari. Maofisa wawili wa polisi wamewekwa katika likizo ya lazima ya kiutendaji na jumuiya ya polisi imeomba watu kuacha kutoa hukumu hadi pale taarifa zote zitakapojulikana.